Inaitwaje?
Ndio Mkaka Bucha.
Ndo Mkaka Bucha.
Mkaka Bucha. Mm.
Nyama gani tukifika hapa tunaipata?
Hapo unapata nyama zote, ng'ombe unapata, samaki unapata, kuku unapata, sausage unapata, nyama ya kusaga unapata, top side kwa maana steak unapata, kila kitu unapata, na ndio maana ya bucha.
Sasa hivi nyama kilo moja biashara imekuwa ikoje? Kama shilingi ngapi?
Nyama kilo moja imefika shilingi 9,000 kulingana na mazingira ya tunakochukua, kwa maana tunavyonunua. Kumekuwa na msimu fulani vya siku hizi mbili tatu za Waislamu wenzetu zinazokaribia hizi, kwa hiyo tunapata changamoto ya kupata ng'ombe kwa sababu ng'ombe wengi wanakuwa exported, tunakosa ng'ombe ndani. Kwa hiyo ukame au uchache wa ng'ombe tunazopata ndani unapelekea kukawa kuna scarcity, kukawa kuna ukame fulani hivi ambao sisi wafanyabiashara wa ng'ombe wa bucha tunapata changamoto hiyo. Kwa hiyo tunauziwa ng'ombe kutoka ng'ombe mdogo anakuwa na thamani kwa sababu supply yake ni ndogo, nyingi zinakuwa zinaenda nje kulingana na hizi sikukuu za wetu Waislamu. Kwa hiyo utakuta nyama kutoka kwenye 8,000 tunauza 9,000 kwa sababu machinjioni kwenye tunanunua 8,400, 8,500. Sasa unakitafuta kwa 500 hicho hicho kwenye kilo moja, bado ukigawagawa kwenye matumizi ya kawaida kinapotea pia.
Kwa maana yake ni kwamba inawezekana kwenye mazingira ya kawaida ni kwamba kwenye biashara leo licha kwamba unauza 9,000 lakini unaitafuta 500, nataka kuniambia ndio kama faida.
Sometimes hata unaweza usikute. Sema tunaamini kwamba hiki ni kipindi cha mpito. Na kipindi cha mpito mara nyingi kinavumilika. Kwa hiyo tunavumilia kipindi cha mpito kwa sababu ni tumechagua sehemu yetu ya kazi na sehemu yetu ya maisha. Kwa hiyo kukata tamaa pia hairuhusiwi kwa sababu ni kitu ambacho tumechagua kukifanya. Tayari kiko kwenye damu. Kwa hiyo kipindi cha mpito tunakubali kipite, tunajua tuna neema nyingine mbeleni.
Una muda mrefu tangu uanze kufanya biashara hii, eh?
Mimi na kutoka 2013 niko Makumbusho hapa sokoni.
Kwa hiyo mwandamizi, unajua kipindi gani cha mpito, kipindi gani fresh.
Na ndio maana hiki kipindi cha mpito tunavumilia.
Majina yako halisi unaitwa nani?
Majina yangu halisi naitwa Luka Juma Nyaulingo.
Na hii mka nini? Mka
Mkaka Bucha ni ofisi ya bosi wangu, mimi ni kama msaidizi.
Hongera sana.
Asante sana.
Liko swala hili la umeme ambalo limekuwa likijitokeza kwako wewe kama mwandamizi kwenye masuala haya ya bucha, licha kwamba umesema kwenye biashara kuna panda shuka, kwa unazungumziaje na pengine linawaathiri kiasi gani?
Athari zipo kwa sababu tumeshazoea. Tumetoka kwenye analog toka zamani kwenye magogo, tulikuwa tunatumia shoka na kupora magogo, lakini dunia inakuwa, ukua kwa dunia kwa tufanya tukaingia kwenye system ya kutumia hizi machines. Sasa serikali pia kwa maana ya wizara husika, kwa maana watu wa afya TFDA pamoja na bodi ya nyama wanashauri mbinu bora au namna bora ya kuuza nyama tu na machines ambazo ndio zinatakiwa na tayari ni sheria. Bodi ya nyama sasa ukuta unauza nyama una gogo buchani na shoka, unakuwa na kesi ya kujibu, kwa maana tayari unakuwa umeenda kinyume na taratibu ambazo tumeziweka kwenye biashara hizi. Kwa maana bodi ya nyama wao wanataka tuwe na mashine ambayo ni za kisasa za kukatia nyama, sio magogo kama analogi zamani. Sasa kukatika kwa umeme kuna athiri biashara zetu. Sasa nyama zetu tunakata kama unavyoona, kuna mifupa hivi kama hivi mifupa tofauti na steak, lazima tutumie mashine. Sasa katika umeme maana yake mashine inakuwa haitumiki tena. Tayari tunapata changamoto ya kumhudumia mteja, na mteja ameshazoea akija kuna mashine ambayo unarahisisha kukata ile mifupa, anakuwa anaona nyama kama iko kwenye standard yake, yani mfupa uonekane, steak inakuwa imechanganyikana na mfupa. Sasa umeme kuto kuwepo, sisi wauza bucha kwa maana wafanyabiashara wa nyama tunaathirika kwa sababu tayari tunapata changamoto namna ya kuhudumia wateja. Yaani mteja kumkatia tu mfupa bila kukatakata naona kama nyama ina mfupa, halafu pia inatugharimu kwa sababu mfupa tumezoea kwenye mashine, ukiutengeneza tu ukiukata tu namna hii unakuwa umekurahisishia, hauonekani kwenye nyama. Lakini ukiwa bila mashine tayari lazima utoe mfupa umkatie mteja anataka steak, na hiyo ni hasara tayari. Ukiutoa mfupa kwenye bakia nyama peke yake, kama ni steak peke yake, hiyo ni hasara. Na ikiwa hasara maana yake ndo pale pale taifa ili endelee, tunaanza na uchumi huu ambao sio mdogo mdogo tunaupata 500 200, hii inakuwa supply, mtu mwingine anaipata, mwingine anaipata, tayari tunakuwa kwa kiwango kidogo hiki. Kisha mfanyabiashara wa bucha nikimeki 500 badala ya miezi miwili mitatu napata pikipiki kwa mfano. Pikipiki kuna mtu mwingine nitamwajiri naye anapata ajira. Huyu ni mwajiri, ana mtu mwingine anamtumia, kwa maana anamtegemea. Kwa hiyo tutakuwa kama tuna mfumo fulani wa ecology, kwa ekolojia, huyu amtegemea huyu, amtegemea huyu, ndo uchumi unaanzia hapo. Kwa maana utaanza mimi mtu wa chini, utakuja wa pili yake, kwa maana Ngazi hii ya kama kata kata, wilaya wilaya, mkoa mkoa, taifa, hatimaye tusikia taifa limeendelea, limekuwa. Hizi ni hivi vitu vidogo vidogo ambavyo tunavifanya watu wa chini.
Na sasa ikifika kwenye hiyo stage sasa mnafanyaje? Kwa sababu una nyama hapa na umsema una maini una nini, lakini sasa inapofika kwenye hayo mazingira na sasa hivi naambiwa kwamba karibu siku mzima wakati mwingine mambo hayaendi, mnafanyaje?
Tunajikwamua angalau. Kama wewe mwana ndugu mwandishi, kuna vijenereta hapa hivi ndio angalau vinatusaidia, lakini sio lengo. Tayari ukinunua jenereta lazima uweke mafuta. Wakati huo ulishanunua umeme kwa ajili ya kuutumia, kwa hiyo unakuwa umetumia gharama mbili kwa wakati mmoja, kitu ambacho kimahesabu sasa ni hasara.
Kuna mtu pia akanidokezea leo wakati tunazungumza naye akaniambia na mafuta pia nayo
Mafuta pia yako juu. Nimekwambia kimahesabu ni hasara. Asubuhi nimenunua umeme 10,000 ambayo ndio bajeti yangu ya siku. Umeme umekatika. Na nanunua mafuta lita 3 ya kutumia pengine masaa 8 kulingana na aina ya generator nayo inatumiaje mafuta. Mafuta lita 3 ni 10,000 pia na change kama sijakosea. Kwa hiyo 10,000 plus 10,000 maana yake ni 20,000. Kitu ambacho kwenye bajeti zangu mimi za biashara yangu ni 10,000. Kwa maana uchumi ni hasara. Na ikiwa hasara kwa mimi maana yake tayari tunapata hasara sehemu nyingi nyingi tofauti tofauti. Nikipata hasara mimi, kuna mwingine anapata hasara, ana hasara hiyo inaenda hasara, mwisho wa siku tunazidi kwenye kule ka uchumi, tuna ka uchumi kanadorora. Badala ya kusema tunakuua hapa, tunasogea hapa, tunasogea hapa, ile 10,000 namsogeza mtu fulani, ile 10,000 nampunguza mtu fulani. Kwa hiyo tunaweka gap nyingine kubwa tena la uchumi hapa.
Hii adha ina muda gani tangu imeanza kuwa kero zaidi katika maeneo?
Obviously ni miezi hii tunafahamu. Inapotokea kufika mwezi wa 9 kuelekea 10 na 11 hapo tunajuaga kigezo kikubwa wanasemaga ni maji sijui bwawa limepungua sijui nini.
Kwa hiyo inakuwa ni kawaida kwenye miezi hii, eh?
Miezi hii inafahamika japo sio kivile miezi mingine, lakini ndo miezi yake katika umeme. Katika umeme ndo miezi yake.
Maji maji hayo mambo ya utaalamu.
Mambo ya maji wenyewe watu wa hydropower huko ndo wanajua mambo haya hewa.
Na unashauri vipi mamlaka sasa?
Mamlaka zizingatie nafasi zao, kwa maana kila mtu akae kwenye nafasi yake, ajue nini anafanya. Unajua ukikaa kwenye nafasi yako inafanya mambo kuwa rahisi. Unajua wajibu wangu ni nini. Yani kama ni mwandishi wa habari, kazi yako wewe ni kuhabarisha umma na kupata changamoto za umma na kuieleza umma ili kupitia habari watu wakatatulia. Kama hivyo unavyoona, kazi yako ni habari, unachukua matatizo ya wananchi, una represent watu, wakisikia haya maudhui wanafanyia kazi. Sasa kwa mamlaka, kila mtu akae kwenye nafasi yake, ajue yeye kama ni mtu wa umeme, wizara ya nishati, ajue waziri mwenye dhamana ajue sasa kumbe wakati huu tunapata changamoto fulani, ili kuliovercome hili tatizo lazima ifike wakati fulani tuwe na njia mbadala ili hili jambo lisitokee.
Umeme mfano ama wizara ya nishati,
Na watu wa maji wajue kuna wakati bwawa litakauka maji. Kwa hiyo ni kila mwaka nchi inakuwepo, basi wajifunze namna bora ya kuweza kutunza maji ili kufikia wakati huu tusipate adha kama hii.
Na kwa wananchi na hasa wateja wenu nyinyi, maana bila shaka wakifika hapa lazima watakuwa wanawanyoshea vidole nyinyi. Hamjatafuta hata generator?
Kwa wananchi pia lazima lawama ziwepo, hasa wateja wetu. Wao wanachoamini ni wewe unafanya biashara umejiandaa. Lakini kwenye
Umejiandaa kwamba kuna nyakati kama hizi zitatokea.
lakini pia kuna changamoto. Unaweza kujiandaa afu unaacha generator likazima ghafla.
Ah, nayo inatokeaga eh?
Likazima ghafla.
Si vifaa hivyo.
Vifaa vya umeme pia likazima ghafla. Kwa hiyo lawama lazima ziwepo, kimsingi lazima ziwepo. Na kwenye kila jambo huwezi kuwa perfect 100%. Obviously kuna mtu utamfanyia sawa, mwingine utamfanyia sawa, utamfanyia sawa huyu mwingine hutomfanyia sawa. Hii yote ni ukamilifu wa binadamu kwamba huwezi kuwa umekamilika yote. Hata hizo mamlaka husika pia tunaweza tukanyosha vidole, lakini sometimes nazo ndio hivyo hivyo tunavyosema, lakini lazima kuwe na precautions zote zifanyike kwa kujua kuna kwamba kuna kipindi tunapitia scarcity ya kitu fulani, wafanye nini ili isitokee. Kwa sababu imeshakuwa issue endelevu, kisha mwezi wa 9 wa 10 issue inatokeaga.
Neno lako la mwisho hasa ni lipi?
Kila mtu akae kwenye nafasi yake, atambue majukumu yake ni nini. Mtu wa Wizara ya Nishati na watu wake idara zote wajue wakati huu tunakuwa kuna kitu fulani. Kwa hiyo ku overcome hili ni vile kuchukua tahadhari ili isiwe tabia endelevu ya kila wakati, kwa sababu ishakuwa tabia endelevu kila msimu inakuwa hivi. Hatuulize tunajua ndio kawaida yetu. Sasa hatuwezi kuishi kwa mazoea kwa kawaida, na kawaida haikuwepo.
Hatuwezi kusema kawaida.
Yaani tu ni bahati mbaya, tunasemaga bahati mbaya, lakini sasa kama ni bahati mbaya, kila mtu akae kunako nafasi yake.